Karibu mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania na msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera. Leo tarehe 25 ya mwezi wa tano, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Mhashamu Beda, padri na mwalimu wa kanisa. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Mwalimu mtakatifu huyu alizaliwa Uingereza karibu na monasteri mwaka 673. Alijiunga na monasteri hii ya Mtakatifu Benedikto, akapata upadri na kufanya kazi ya kufundisha na kuandika. Aliwashangaza watu wa zamani zake, na kwa ajili ya utakatifu na akili yake walimpa jina la Mhashamu. Wakati wake watu walisema hakuna mtu anayejua maarifa mengi kama yeye. Alipata elimu kutoka kwa abati wake Mtakatifu Benedikto aliyekusanya vitabu vya kila aina katika maktaba ya monasteri. Beda aliandika vitabu vya kila namna: sarufi, nyimbo, mashairi, hutuba, maisha ya watakatifu 114 na hasa vitabu vya teolojia na historia kwa ajili ya kuwafundishia mamonaki wa monasteri yake. Alishikilia mapokeo ya mababa wa kanisa na alifafanua maandiko matakatifu. Wanafunzi wake walifanya maendeleo sana chini ya uongozi wake, hasa Aquino ambaye baadaye alijulikana kama mwalimu wa karne yake. Aquino mwenyewe alimwita Mhashamu Beda mwalimu wetu. Wakati wa ugonjwa wake wa mwisho, Beda alijishughulisha na kazi ya kutafsiri Injili ya Mtakatifu Yohani na maandiko ya Mtakatifu Isidori wa Sevilla. Dakika chache kabla ya kufa kwake, alikaa sakafuni mwa chumba chake akaandika mstari wa mwisho. Akafa akiwa kati ya watawa wenzake mwaka 735. Mwaka 1899 Papa alimtaja kuwa mwalimu wa kanisa.
Wao walikaa macho kungoja uamuru, waende kila mahali lako neno kuhubiri.
Msikilizaji, tarehe hii ya 25 pia kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Gregori wa saba, Papa. Jina la kwanza la Papa Gregori lilikuwa Hildebrandi. Alizaliwa huko Italia kama mwaka 1028 hivi. Baada ya kusoma Roma akawa monaki. Aliwasaidia sana mapapa waliojishughulisha wakati huo kulirekebisha kanisa. Yeye mwenyewe alipoteuliwa kuwa papa mwaka 1073 aliendeleza kazi hiyo kwa bidii sana. Zamani zile kanisa lilisumbuliwa sana. Makaisari na wafalme walijivuna na kujitwalia uwezo wa kuweka maaskofu na maabati kama walivyotaka wao. Hawakujali uwezo wa papa. Waliuza cheo cha kiaskofu na usimamizi wa monasteri kwa wale waliotoa fedha nyingi zaidi, haidhuru wakiwa watu wabaya au wema. Papa Gregori wa saba alitumia uwezo wake kuondoa kabisa desturi hiyo mbaya ya kufanya biashara ya vitu vitakatifu. Katika mkutano rasmi wa mapadri wa jimbo la Roma, alitoa amri kwamba watu wasio na mamlaka katika kanisa wasijitwalie madaraka ya kuwazawadia rafiki zao mali za kanisa wala kuwapa wadhifa wa kikanisa kwa ajili ya kujipatia fedha. Henriko wa nane, kaisari wa Ujerumani, na wafalme wengine walipuuza makatazo hayo. Kaisari huyo aliyekuwa na mwenendo mbaya aliwapa wauaji rushwa ili wamuue papa. Waovu wao walimrukia Baba Mtakatifu usiku wa Noeli alipoanza kuadhimisha misa. Watu wa Roma waliwazuia wasiweze kutimiza nia yao. Kaisari aliita mtaguso wa uongo kusudi wamwondoe Gregori. Hapo Papa Gregori alimtenga Kaisari na kanisa na akawaambia raia zake kwamba hawapaswi kumtii Kaisari wao tena. Kaisari aliogopa kwamba watu wake watamwacha. Basi alijisingizia kwamba alitubu na alienda kwenye jumba la Papa huko Kanosa, Italia, kuomba toba aondolewe kosa lake. Lakini alipokwisha pata maondoleo, alivunja mapatano yake, akatoa amri kwa jeshi lake kuivamia Italia kusudi wamshambulie Papa pamoja na Italia yote. Gregori akamtenga Kaisari mara ya pili, lakini huyo hakujali tendo hilo. Akaiteka Roma na hata alithubutu kumweka papa mwingine. Gregori akashurutishwa kuondoka Roma na kwenda kukaa mjini Salerno. Ndipo alipokufa akisema, nimependa haki nikachukia uovu, ndiyo maana nakufa ugenini hapa. Alikufa huko Salerno mwaka 1085. Jina lake liliwekwa katika orodha ya watakatifu mwaka 1606.
Kweli Bwana walikwenda na kote kote kupita, hali wamejawa ari, ari isiyozimika.
Mpendwa, tungali bado katika tarehe hii 25 ya mwezi wa tano, kanisa pia linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Maria Magdalena wa Pazi. Bikira mtakatifu huyu alizaliwa huko Florensi mwaka 1566 kwa wazazi tajiri. Tangu aliporuhusiwa kukomunika alipokuwa na umri wa miaka 10, aliisogelea meza takatifu kila siku alipoweza. Aliingia shirika la Wakarmeli, akaishi maisha ya faraga akisali na kujinyima mambo mbalimbali. Maria Magdalena alizoea kusema, napenda zaidi kuteswa kuliko kufa upesi. Bwana wetu alimjalia neema zake. Alikuwa akimtokea mara kwa mara na kumtolea siri ya moyo wake. Pengine Mungu alikubali mtoto wake asumbuliwe na vishawishi vya majivuno, uasherati na kukata tamaa ya kuokoka. Mungu mwenyewe alikuwa akimwambia kabla ya kuwa roho yake itasumbuliwa. Magdalena alimfumbulia padri muungamishi wake taabu zake zote na aliyafuata masharti ya muungamishi wake huyo barabara. Alizidi kujitesa na kujikalifisha, na kadiri shetani alivyozidi kumshawishi ndivyo alivyozidi kujikatalia. Alisali na kuliombea kanisa lipate kurekebishwa. Karibu ya kufa kwake aliteswa na ugonjwa mkali. Aliona uchungu kama Bwana wetu Yesu Kristo katika bustani ya Mizeituni. Alikataa kutulizwa kwa sababu alitaka kuteswa zaidi kwa ajili ya Yesu. Alipokufa mwaka 1607 alizikwa, na kisha miaka miwili mwili wake ulianza kutoa harufu nzuri kama ya manukato. Maria Magdalena alitangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1669.
Ile kazi walofanya ni yaki, ni kazi yako, Injili walohubiri.
Radio Maria Tanzania na Redio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Mhashamu Beda, padri na mwalimu wa kanisa, Mtakatifu Gregori wa Saba, Papa, na Mtakatifu Maria Magdalena wa Pazi, tunaowakumbuka na kuwaheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yao tunawatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Mhashamu Beda, padri na mwalimu wa kanisa, utuombee. Mtakatifu Gregori wa Saba, Papa, utuombee. Mtakatifu Maria Magdalena wa Pazi, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.